Bismillahi rahmani rahim. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ndugu zangu Waislam, tumerudi katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, kama kawaida, tukiwa tunazungumzia swala zima la Hajj, na tulikuwa tunazungumzia swala la umra ambayo itatupeleka mpaka kuielewa vizuri ibada ya haji hadi iwe haji almabrur kama alivyoitaka Mwenyezi Mungu na akatufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tumezungumza katika sehemu yetu katika kipindi kilichopita, samahani, kuhusu swala zima la al-umra, tukazungumzia tawafu na masharti yake vile vile na sunna zake, tukazungumzia vizuri kabisa namna ya kutufu na mambo mengi yanahusu. Ama leo ndugu zangu Waislam, tunazungumzia as-sa'i baada ya kumaliza tawafu na kusali rakaa mbili ya tawafu, utaelekea katika mlima wa Safa na Marwa. Na huko ndugu Waislamu ina masharti yake. Kuna masharti ya sa'i. Kwanza kabisa sa'i iwe baada ya tawafu na iwe duru saba na ianzie kwenye Safa na imalizikie katika Marwa. Kwa hiyo tumeelewa kwa iwe baada ya tawafu, alafu iwe duru saba, iwe baina Safa wal Marwa. Hii ni muhimu sana ndugu zangu kuelewa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanya makosa yaliyokuwa makubwa kabisa. Utamkuta anakwenda na anarudi anahesabu moja, hatimaye wanaenda kufanya duru 14 badala ya saba na wanachoka. Na wengine ni watu wazima masha Allah taala, wanakuwa labda ni mababu ni mabibi, na wanakwenda kupewa fatwa za kijahili na watu ambao labda hawajui subhanallah taala, na hatimaye wanakwenda kuwatabisha watu. Tunasema hivi ndugu zangu Waislamu, sa'i baina Safa wal Marwa inakuwa kwenda ni moja na kurudi ni mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amezungumzia kuhusu ibada hii adhim, akasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Kwa hiyo tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba ibada unapokuwa umeelekea katika ibada ya al-sa'i, kwanza kabisa ukifika pale tafuta na uliza kama hujui ukwapi mlima wa Safa, na hapo ndipo utapoanzia. Usije ukaanzia Marwa kimakosa, utakuwa umefanya makosa na itakubidi ufanye masala za fidia na mengineyo. Kwa hiyo uliza Safa ikwapi na ndipo pa kuanzia. Na bila shaka ibada hii ndugu zangu Waislamu ina mambo yanayomhusu mwanaume na mambo yanayomhusu mwanamke. Mwanaume ndio anayetakiwa apande kidogo kilima kwa mikdari ya kuweza kuona Baitullahi Taala, jicho lake lipige lione nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Akishapanda pale ndugu zangu Waislamu, atasoma aya niliyosoma hapo punde, inna safa wal marwa min sha'airillah, kisha ataomba dua ifuatayo akiwa ameelekea Al-Kaaba al-Musharrafa Baitullahi al-Haram, akiwa ameinua mikono yake namna hii, kisha atasoma dua ifuatayo. Atapiga takbira tatu kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha atasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Narudia tena dua hii ili upate kuielewa vizuri. Dua inasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Kwa hiyo baada ya hapo ataanza anateremka kutoka Safa, na mwanamke apande, ikiwa kuna taratibu fulani ambazo zitamwacha mwanamke apande angalau kidogo kufuatana na taratibu za pale, basi haina hofu, hana wasiwasi, na yeye mwenyewe vile vile atasoma kama hivi alivyosoma mwanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika vilima vya Safa na Marwa ni katika ishara za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au akafanya umra si makosa kuvizunguka, na atakayejitendea mwenyewe kheri basi bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye shukrani na mjuzi. Kwa hivyo ataelekea, atashuka chini kuelekea mlima wa Marwa. Lakini katika bonde, ndugu zangu Waislamu, la bonde lilikuwa baina ya vilima vya Safa na Marwa, kuna bonde au kuna taa zimewekwa alama. Hapo kuna sunna ya kipekee ambayo inahusu wanaume na sio wanawake. Pale mwanaume kidogo anataka akaze mwendo, Sio kukimbia mbio, akaze kidogo mwendo ili aende kama vile alivyotusunia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au alivyotufundisha. Na hapo kuna dua mahsusi, ndugu zangu Waislamu, ambayo inasema hivi anapokuwa mtu ndio ana na hii dua ataiomba hata mwanamke licha ya kwamba yeye hakimbii au hakazi mwendo. Dua yenyewe inasema hivi: Rabbi ighfir warham innaka antal a'azzul akram. Narudia tena, Rabbi ighfir warham innaka antal a'azzul akram. Akisoma dua hii atakuwa amelenga palipokuwa pasawa kabisa. Ataelekea, ndugu zangu Waislamu, mpaka afike kilima cha Marwa. Kule atafanya yale yale aliyofanya wapi? Katika kilima cha Safa atasoma ile aya, ataomba ile dua ya la ilaha illa Allah wahda, na atarudi tena. Kwa hiyo atakuwa anakwenda hivi kwa mfumo huu. Katika sehemu nyingine zote zilizobaki atakuwa anakithirisha sana kumsalia Mtume, adhkari za subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, aombe dua kwa wingi. Ana ruhusa ya kunywa maji katikati ya duru hizi, ana ruhusa ya kuzungumza. Yote haya yanakubalika insha Allahu taala. Na kuna baadhi ya mazingatio ambayo Muislam au alhaj lazima azingatie, na yeye anafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Wanazuoni, ndugu zangu Waislamu, wakhtalifiana kuhusu hukumu ya sa'i. Kuna wale ambao walisema ni faradhi na kuna wale ambao walisema ni sunna. Kwa kauli ya kwanza, kwa wale ambao wanasema kwamba ni fardhi, kwa hiyo atakayeiacha hija yake imebatilika. Kwa nini uache, ndugu yangu Muislamu, uingie katika khilafu za wanazuoni? Ama kuhusu kauli ya pili ya wale ambao wanasema kwamba sa'i baina Safa wal Marwa ni sunna, atakayeiacha itamwajibikia kuchinja, na hiyo ndiyo kauli ya wengi katika wanazuoni wa madhehebu hii. Na vile vile, ndugu za Uislamu, wenye kusai na kuanzia Marwa, tumesema hapo kwamba lazima uulize wapi pa kuanzia na lazima uanzie Safa, lakini kuna mmoja, ndugu za Uislamu, labda kimakosa au kwa fahamu kosa akaenda kuanzia Marwa. Kwa hiyo mwenye kusai kuanzia Marwa na kumalizia Safa kisha akavua ile ihramu yake, itamlazimu arejee kwenye ihramu yake kisha atimize sa'i iliyobaki, kutohesabu ile duru ya mwanzo kwa sababu ilikuwa sio ya sawa ambayo alianzia, kwa sababu alianzia Marwa, hakuanzia Safa. Kwa hiyo ya kwanza asihesabu, kisha atawajibika kuchinja mara mbili. Kitu kingine muhimu kabisa, ndugu za Uislamu, mwenye kusai chini ya duru saba, amesai labda tano au sita, kisha akakumbuka kwamba mimi bana nimetufu sita tu au saba tu, lakini hakukumbuka isipokuwa baada ya kuvua ihramu yake, amevua ihram, arejee katika ihramu yake kisha atimize sa'i zile duru mbili au tatu zilizobaki, lakini itamwajibika achinje. Na nimesahau kutaja kitu kimoja muhimu. Katika wakati nilikuwa natufu katika tawafu Baitullah al-Haram, nilikuwa nimeacha bega langu kulia. Katika sehemu ya sa'i unavaa kama nilivyovaa hivi, unafunika mabega yako yote mawili. Kwa hivyo vile vile kupanda juu ya vilima viwili vya Safa na Marwa kumesuniwa kwa wanaume peke yao kwa kadri ya mmoja wao kuweza kuona Al-Kaaba, na sio kwa wanawake, na sio kwa wanawake. Ama kuhusu, ndugu za Waislamu, swala la kusoma dua tulizozitaja hapo mwanzo, ikiwa mtu atashindwa kabisa kusoma hizi dua juu ya kilima cha Safa au kuzisoma juu ya kilima cha Marwa na ikawa ni tabu kwake, basi haikatazwi kabisa kuzisoma dua hizi anapokuwa anatembea baina yake. Yani nenda soma inna safa wal marwa min sha'aila, soma la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'ada wa hazama al-ahzab. Haikatazwi nasoma dua hizo wakati unatembea kwa sababu ya msongamano. Kwa hiyo haikatazwi kusoma anapotembea baina yake. Kwa hiyo tumesema kwamba hakatazwi akawa anasoma huku anatembea. Na bila shaka, ndugu zangu Waislamu, tumeweza kuelewa kwa mukhtasar sa'i baina Safa wal Marwa inaanza kutokea Safa na kumalizikia Marwa. Na vile vile mtu anatakiwa akithirishe sana kuomba dua, dua za duniani na akhira, amsalie sana Mtume. Na tumeona kwamba kuna dua mahsusi baina ya vilima viwili na baina ya katika bonde la baina Safa wal Marwa, na kuna alama za taa ya kijani au taa ya bluu kama mtavyoiona huko. Hiyo alama kuanzia alama ya mwanzo hadi alama ya pili, pale mwanaume ndio anatakiwa akaze mwendo na sio mwanamke. Utaona kuna baadhi ya wanawake wanakimbia, hata kama watakuwa wote wanakimbia, wewe usikimbie. Hija hii inakuhusu wewe, fanya hija iliyokuwa sawa kama unaofundishwa na channel ya Istiqama. Kwa Kwa hiyo toka hapo, kutoka katika taa ile na taa ya pili pale, anatakiwa akaze mwendo mwanamme na sio mwanamke. Na ikiwa mtu ana mahramu wake, jitahidi uwe unakimbia au unakaza mwendo, samahani, ikiwa ukutane hadi mke wako au dada yako au anakufuata katika njia hiyo hiyo ili aweze kukukuta kule mbele, msije mkapoteana kufatana na msongamano au zahma ya watu kama ilivyo katika misimu ya alhaji khasatan. Kwa hivyo tumeelewa vile vile ndugu zangu Waislamu katika kipindi hiki kuhusu swala zima namna ya kusai baina Safa wal Marwa hadi tutapokutana insha Allah taala katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Baki hapa potegea masikio yako na macho yako. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata la sharika lak. Ndugu zangu Waislam, tumerudi katika sehemu yetu ya pili ya kipindi kinachohusu ibada ya umra hasa na ibada ya haji kwa ujumla. Tulikuwa tumemaliza as-sa'i baina Safa wal Marwa na tukazungumzia maswala mbalimbali yanayohusu ibada hii adhim. Na baada ya kumaliza duru saba za Safa za kusai baina ya Safa wal Marwa, mtu atakuwa anamaliza, lakini tabaki kuna kitu ambacho kinaitwa kujihalalisha au al-ihlal, kutokana na ihram ya umra, kutokana na ihram ya umra. Akimaliza ndugu za Uislamu mwenye umra sa'i baina Safa wal Marwa, atanyoa au atapunguza nywele zake na atasubiri mpaka tarehe 8. Lakini ndugu zangu Waislamu, hapa tuelewe maswala mawili matatu ambayo ni muhimu yanahusu swala hili. Kunyoa ni bora kuliko kupunguza, lakini kwa mtu mwenye haji anayekwenda kufanya ibada ya haji ni bora kwa kupunguza katika umra ya tamattu. Kwa nini? Ili apate nywele za kuweza kunyoa katika mwisho wa haji. Ama akiwa anafanya qiran, ameunga umra na haji pamoja, hata nyoa ila siku ya kuchinja kule Mina, atabaki na haramu yake, hanyoe, atamaliza umra yake bila kunyoa. Tuelewe kwamba ndugu za Uislamu, baada ya kumaliza ibada nzima ya umra, umra ya haji, yanamhalalikia, inakuwa halali mwenye kufanya umra baada ya kutokana na haramu yake kila kilichokuwa haramu kwa muhrim isipokuwa kuwinda katika eneo takatifu la Makka au la haram. Ina maana anaishi maisha kawaida, anavaa kanzu yake, anavaa suruali yake, anavaa nguo za kawaida, anaishi kawaida, anaweza kwenda na mke wake, ila Allahumma kuna kitu kimoja ambacho amekatazwa kabisa kuwinda kiwindo chochote katika maeneo ya al-haram au eneo takatifu la Makka al-Mukarrama au kadhalika. Vile vile ndugu za Uislamu, fanya tamattu bora kwa kupunguza nywele baada ya kufanya umra na kunyoa itakuwa baada ya kulipiga jamratul aqaba, yani baada ya kuchinja, ikiwa nywele zake fupi baina ili apate nywele kidogo baina ya umra na hija, ziote nywele kidogo za kuweza kuzinyoa katika tarehe 10 baina ya umra na hija, zipatikane nywele ambazo ataweza kuzikata katika tarehe 10 au siku ya Idi baada ya kuchinja. Vile vile ndugu za Uislamu, mwenye kuharimia hija au umra kisha akavaa nguo iliyoshonwa baada ya kukamilisha ibada hizo, lakini kabla ya kunyoa au kupunguza, basi atalazimika kuchinja. Ina maana yeye amevaa, alikuwa katika ameharimia hija au umra, kisha akavaa nguo zake zilizokuwa zimeshonwa, nguo za nyumbani, baada ya kukamilisha ibada hizo, lakini kabla ya kunyoa nywele au kupunguza, basi atalazimika achinje. Hakikisha kwanza umenyoa nywele, umechinja, afu umenyoa nywele, kisha utavaa nguo zako za kawaida. Hakatazwi mtu aliyekuwa amenyoa, hakatazwi mtu kujinyoa au kujipunguza nywele, lakini imekatazwa ukatazwa wa kitakaso tu. Ina maana mtu ni bora zaidi, hazuiwi muhrim kumnyoa mtu kupunguza nywele zake muhrim, lakini ni bora yule ambaye ameshatokana na ihram amtoe katika ihram aliyekuwa muhrim, Na haisihi kabisa, ndugu zangu Waislamu, mfanye tamattu kutokana na ihramu yake ya hija kabla ya kuchinja mnyama wake. Ikiwa hakuweza kuchinja siku ya hiyo, basi atabaki katika ihramu yake mpaka achinje. Tumefahamu eh? Kwa hiyo masala hapa muhimu ya kuelewa ni kwamba yule ambaye yupo katika ihramu asimnyoe nywele au asijinyoe. Ni bora yule ambaye ametokana na ihram, huyo ndio amnyoe mwenzake. Na haisihi kabisa kwa mfanya tamattu kutokana na ihramu yake ya hija kabla ya kuchinja mnyama wake. Ikiwa hakuweza kuchinja siku ya kuchinja tarehe 10, atabaki na ihramu yake mpaka achinje. Vile vile kuna tambihi hapa muhimu sana, lazima Waislamu tuelewe. Haitoshi yale wanayofanya watu wengi katika enzi hizi la kukata nywele kidogo huku kidogo huku, mashariki kidogo, magharibi kidogo, kaskazini kidogo. Hili swala, ndugu zangu Waislamu, sio kabisa katika sunna, bali wajib kupunguza sehemu zote za kichwa, sehemu zote za nywele, mpaka ijulikane kwa huyu mtu amepunguza nywele zake. Yani unamjua kwanza mlipokuwa katika msafara, unamjua alikuwa hivi na sasa amekuwa hivi. Ukimuona tu unajua kwamba kweli huyu amepunguza nywele zake, hapo utakuwa umefanya sawa. Kwa hivyo kusema kukata kidogo huku kuogopea panki yako au kuogopea labda afro yako, shekhe, hii sio katika sunna kabisa, bali anatakiwa Muislamu baada ya kunyoa ijulikane kwamba kweli amepunguza nywele. Na vile vile mwanamke, tukizungumzia swala zima la mwanamke, ndugu zangu Waislam, anatakiwa vile vile apunguze nywele zake, lakini apunguze kwa urefu wa kipengele kimoja tu cha kidole au nchi moja, eh? Na hapa kuna tambihi moja muhimu inayohusu kina dada zetu Waislam. Kutakuta kuna baadhi ya kina dada zetu kule, Mwenyezi Mungu atuhidi sisi nao, wanakatana nywele hadharani bila kuogopa stara, bila kuogopa kuvunja stara zao, bali utakuta wanawake wanatoa mikia yao ya nywele au wanatoa nywele zao wazi, wanaanza kukatana nywele. Hili ni katika makosa makubwa. Sasa tufanye nini shekhe? Unachotakiwa kufanya ni kwamba kama utapata pahala pa stara, nyie wanawake peke yenu mkapunguzana nywele au mkawa mna mkasi wenu mkakatana nywele peke yenu bila kuwa na kuharibu stara, kama mtakuwa labda mmeweka kitenge au mkamsitiri dada yenu akakata kule na mwenzenu, haina wasiwasi. Kama itashindikana ikawa kuna kuharibiana stara au kuharibu stara zenu mbele za watu, basi bora zaidi kina mama kina dada zetu Waislamu muakhirishe kupunguza nywele mpaka mtapofika hotelini au sehemu au pahala mlipofika. Huko mkifika, mtafuteni yule ambaye sio muhrima, sio katika walioharimia, au yule ambaye aliyetoka katika ihramu tayari, huyo ndo aanze amkate mmoja, alafu mtaanza kukatana. Lakini kwanza kabisa ni bora zaidi, ni bora zaidi apatikane yule ambaye ametokana na ihram, huyo ndiyo aanze. Na kuna nafikiri ndugu zangu Waislamu, wapo wale ambao wanaokuwa wapo katika service, katika khidma ya mahujaji, labda hawajaenda kwa sababu ya kuhiji. Na vile vile kwa upande wa kina mama, kuna kina mama ambao hawajaenda kwa sababu ya hija, bali wao ni watu wa kuhudumia mahajiyat katika safari hii. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni wanaohudumia mahajiyat, wale mnaweza kuwatumia, wawapunguzeni nywele zenu, wawakateni nywele zenu, lakini isije ikatokea mkasa mkubwa, mke akarudi nyumbani kipara, ikawa ni tabu. Mwanamke hanyoi kipara, hakati nywele zake, bali anapunguza nchi moja kama tulivyosema, ili ndiyo aende sawasawa na kama ilivyokuja na ikafundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tumemaliza ibada nzima ya umra insha Allahu taala. Bado tutakwenda insha Allah taala katika kipindi kijacho tarehe 8 moja kwa moja siku ya Tarwiya, na tutaanza kufafanua vizuri insha Allah taala, hatua kwa hatua, bega kwa bega, namna gani inatekelezwa ibada ya haji yenyewe hadi tutapokutana katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.